Ambao hawajaripoti katika shule zilizopangiwa hadi kufikia mwisho wa mwezi huu, basi waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mko hapa, nenda mshirikiane na kamati za ulinzi na usalama kupita kwenye maeneo ya wanafunzi hawa kujua kuna nini na yuko wapi, anafanya nini. Wengine wanakaa tu nyumbani, wengine wanafanyishwa kazi tu, wengine imekuwa ni mtaji wa mapato nyumbani. Hii haikubaliki kwa vijana wadogo. Mwanafunzi mtoto wa Kitanzania kwenda shule ni lazima. Unajua, mwanafunzi wa shule ya msingi anatoka shuleni hapo hapo kijijini saa 9, anafika nyumbani saa 12. Mzazi umetulia tu. Lazima mzazi ujue masaa yalikuwa wapi. Kama alikuwa anacheza huo uwanja, si utauona? Kama kulikuwa na programu ya michezo, basi utapata taarifa, kwa sababu shule msingi zote ziko hapo hapo kijijini, shule za sekondari ziko kwenye kata hiyo hiyo. Hili ni muhimu la kufuatilia maendeleo ya kitaaluma na kitabia ya mtoto kila siku anaporudi shule.
Shule zimejengwa za awali ambazo kwenye historia tulikuwa tunafikiri zinapatikana tu kwenye shule binafsi. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulipokuwa tunasoma wazazi walikuwa wanatuchapa kutulazimisha twende shule kwa sababu unatamani kulala asubuhi. Lakini sasa hivi mwanafunzi anamwamsha mzazi, anamwambia mama, anachelewa shuleni kwa sababu shuleni kuna bembea, shuleni kuna mtelezo, shuleni kuna michezo ambayo inamvutia mtoto kwenda shuleni.
Na mikopo hii imetolewa pia kwa ajili ya wafanyakazi ambao ni walimu. Kwa hiyo watoto wa walimu na walimu wenyewe wana uwezo wa kukopa ada mpaka kufikia shilingi milioni 10. Na hiyo ada tunailipa moja kwa moja katika shule au katika chuo ambacho mwalimu atakuwa anasoma au mtoto wa mwalimu atakuwa anasoma.